Kuria hawa hawana ubaya na mtu wowote, hawana ubaya na mtu wowote, ni Wakenya kama Wakenya wengine, wana mahitaji yao ambao ni yao, mahitaji yao ambao ni yao, wana haki ya kusikilizwa jinsi tu Wakenya wengine walivyo na haki ya kusikilizwa. Sisi Wakuria tuliomba kaunti kwa BBI hii, hatukuwa kwamba tumekosa kitu cha kufanya. Tuliomba tukijua kwamba ili tufaulu sisi kama jamii, kitu ambacho kitatusaidia kabisa ni kwamba tuweze kujitawala tukitumia kupitia kwa kaunti, kwa sababu huo ndio mfumo uliopo. Miaka ya nyuma tulikuwa na municipal, tuliona faida yake ya kukua na kitu chetu, hatukupata. Lakini kukaibuka kwamba kuna uwezekano wa viti 70 vya constituency. Sisi tunasema hivi, na mimi namuunga mkono Mheshimiwa Deputy Governor kwamba mtu asiseme kwamba wabunge wetu sisi, mimi nikiwemo mimi, kwamba kwa sababu mimi ni rafiki wa naibu wa rais, mimi Mheshimiwa naibu wa rais ni rafiki yangu, na kupitia kwa urafiki wangu mimi na naibu wa rais tumeweza kufikia ile kitu inaitwa presidency. Kumwona rais hapana kitu rahisi, na rais mwenyewe ndio aliyetuambia kwa mkutano wetu wa viongozi wa Jubilee wa kwanza kwamba tufanye kazi yetu na Mheshimiwa naibu wa rais kwa ajili ya mipango ya constituencies zetu, na tukamfuata na tukamheshimu, tukafuata alivyotuambia. Na mimi namshukuru rais kwa sababu alitumia hekima. Kama angetupatia hawa wengine ambaye ameweka sasa, Mkuria usingepata chochote. Hiyo lazima tuwaambie ukweli, kwa sababu tangu Mheshimiwa naibu wa rais aondolewe yale majukumu alikuwa amepewa na Mheshimiwa rais, tangu wakati huo hakuna kitu kimekuja Kuria. Lazima mjiulize maswali hayo, kwamba mwanamume mmoja anaitwa William Samoei Ruto, inakuwaje kwamba mwanaume mmoja tu anapangiwa njama na wanaume 7? Yaani wanaungana hao wote kwa ajili ya kumpiga mwanaume mmoja. Lazima mjiulize. 2013 tulipokuwa tukimfanyia Mheshimiwa Uhuru kura, walituambia Uhuru hatapata. Wakasema oh, amefanya sijui crimes against humanity, oh sijui nini nini nini, wakampeleka Hague. Wote tena wakaungana wanaume wengi, the same team waliungana wakati huo, wakampiga vita Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mungu akamsaidia akawa rais. Alikuwa rais, hakuwa rais? History repeats itself. Hao hao ambao tena wamekusanyika kumwandama Mheshimiwa William Ruto, hata nyinyi mtuangalie vizuri, sisi hatutawafuata, kwa sababu kama wakati ule 2013 mlifeli, ni nini cha ajabu mtafanya ili muweze kumshinda huyu bwana? Na mnamchukia kwa sababu gani? Nyinyi watu 7 hao ambao mmepanga njama hii, kwa nini msisimame kila mtu? Si nyinyi ni wanaume? Si msimame kila mtu aombe kura? Kwa nini kuwe msongamano? Kwa nini kuwe msongamano wa kamati ya roho chafu? Mimi nimemaliza maneno yangu. Nimesema kwamba BBI Kuria hii hakutukupata chochote. So badala ya watu kuja kutulazimishia hapa na kutisha watu kila mtu hapa. Hata mimi nimeambiwa nendai kuitekanywa Kenya kuya Tanzania. Yaani ka BBI ni weragire ntio kibukuru hano ni Tanzania. Hizo fireworks ambazo zinakuja kwa sababu ya BBI leteni tu. Lakini ukweli ulioko ni kwamba ingependeza kama tungepata constituency ya pili ili ya tatu sasa. Ingependeza.
Sawa.
Na hakuna ubaya hapo, tukisema hivyo hatumpingi mtu.
Hii BBI wamepitisha kwa county assemblies, hakuna shida. Itakuja bunge tutaijadili, hakuna shida. Itaenda Senate tutaijadili, hakuna shida. Lakini nyinyi wananchi muende nyumbani mkijua hakuna chetu sisi kama Wakuria hapa ndani. Tulichezwa na ikawa hivyo ikaisha. Bono banto baito tendagambe amaru zaidi ya hayo. Basi. Enoko ekurio baba itabiri, bonsi tusikane hara, tutorire rigena ria omosingi, eyo ni ya kwanza tu, hiyo ni DCC headquarter, lakini era yonsi esumachiro hano ya ICT hub pia ngucha tore koagacha.